Amani yetu iko wapi? Uhuru wetu uko wapi? Tunashindwa. Na hapa nimeshika maiki bado naogopa kwamba labda kesho nisionekane. Tunaogopa, tuna mengi. Uhuru wetu uko wapi sasa? Yaani mnanihakikishia vipi mimi ninaongea hapa nikirudi nyumbani ikiwa bado risasi zinaendelea? Kwa hiyo tunachoomba, tunamuomba Rais Mama Samia Suluhu ndio rais wetu, tumekubali. Kwa hiyo tunaomba turejeshee amani yetu. Sio amani hii ya kutudanganya tu, mkishaondoka tunasikia tena nani kabebwa, nani kabebwa kachukuliwa. Yaani hatuelewi nini? Hatuelewi mpaka sasa hivi tunaishije. Sasa hivi tunajipanga kuanzia tarehe 5 tukimbilie Malawi, tunaikimbia nchi yetu. Kwa nini tukimbie kama kuna amani? Kwa nini tukimbie kama kuna uhuru? Tunachoomba turejesheni amani, tumekubali tuendelee kuishi kwenye miji yetu, sio tukimbilie kama wakimbizi. Tulishazoea kuona Kongo, sio huku Tanzania maisha tujazoea.
Ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe.
Yaani sisi tuna uelewa mkubwa, sio? Tunataka tuwe na uwezo wa kumchagua mtu tunayemtaka, sio kwamba vitu vinavyoendelea kwenye mambo ya uchaguzi hatuvioni, tunaviona na vile vitu vinatupa hasira sana. Ndio maana vijana wanakuwa na panic, wanaingia barabarani. Tunataka tuwe na uwezo wa kumchagua mtu tunayemtaka. Kwa maana hiyo tunataka katiba mpya, yaani tunataka katiba mpya, tuwe na uhuru, maana tunajua watu ambao tunawataka wana akili kubwa, wanaweza kuongoza nchi.
Ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe.
Kwa nini tarehe 29 yalitokea yale yote? Tujitafakari, kwa nini yalitokea yale yote? Hiyo ni kwa sababu ya kuzibwa midomo. Watu walizibwa midomo, hawakupewa nafasi ya kuongea, na ambao waliongea waliminywa kwa namna ambazo hazijulikani. Tukiwa na katiba mpya, watu wakamchagua kiongozi ambaye wanamtaka, sio vile viongozi wakubwa wakisema fulani ndio tunayemtaka awe kiongozi, ndio hiyo. Wasikilize wananchi, wananchi wanamtaka nani? Huyu ambaye wanamtaka wananchi ndio huyo awekwe madarakani, na nina imani huyo kiongozi atafanya kazi yake vizuri na kwa ushirikiano, kwa sababu wale ambao wanaongoza walimchagua. Lakini kama mmejichagua wenyewe, mimi huku raia haki yangu ya msingi sikupata ya kuchagua ninayempenda, yule atakayeniongoza, wala mimi sitaweza kuonesha ushirikiano na yeye. Nitaonesha ushirikiano gani wakati yule sikumtaka?
Ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe.
Kuna kundi limeibuka linaitwa kundi la wasiojulikana, ambao wanateka watu, wanapotea, hawarudi, na serikali haijawahi zungumza kwamba hawa watu wanaoteka wanapotea na watu wasiojulikana wamepatikana, na watu wanaona wateka ni watu hawa. Kuko kimya. Nikitokea leo nimetekwa mimi, nikipotea, wanazungumza wananchi, imeshatoka. Waziri na kuomba chonde chonde, mkitaka amani ya Tanzania irejee, hayo mambo yaishe.
Yaani usalama, mwenyekiti wa kitongoji hakikishe mtu anapokuja kukamata nyumbani kwake ana kesi, mwenyekiti wa kitongoji awepo, balozi awepo, ili hiyo hali isaidie wananchi wasio na hofu. Maana mtu anaweza akachukuliwa afu hawajui amechukuliwa amepelekwa wapi, mtu akapotea ghafla.
Ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe.
Majina naitwa Flora Isaya. Asante waziri kwa kutembelea, kwa sababu tuna mengi na hayo mengi tunashindwa kuyaongea kwa sababu tunaogopa. Kila siku watu wanabebwa majumbani, watu wanapotea, vijana bado hawajarejea majumbani mwao, wanaogopa. Risasi zinapigwa kila siku usiku, vijana wanapigwa usiku pasipokuwa na sababu. Kama amani imerejea, kwa nini risasi zinapigwa? Kwa nini vijana wanapigwa? Kwa nini bodaboda wanateseka? Kwa nini bado tunaendelea kuteseka? Amani yetu iko wapi? Uhuru wetu uko wapi? Tunashindwa. Na hapa nimeshika maiki bado naogopa kwamba labda kesho nisionekane. Tunaogopa, tuna mengi. Uhuru wetu uko wapi sasa? Yaani mnanihakikishia vipi mimi ninaongea hapa nikirudi nyumbani ikiwa bado risasi zinaendelea? Kwa hiyo tunachoomba, tunamuomba Rais Mama Samia Suluhu ndio rais wetu, tumekubali. Kwa hiyo tunaomba turejeshee amani yetu, sio amani hii ya kutudanganya tu, mkishaondoka tunasikia tena nani kabebwa, nani kabebwa kachukuliwa. Yaani hatuelewi nini? Hatuelewi mpaka sasa hivi tunaishije. Sasa hivi tunajipanga kuanzia tarehe 5 tukimbilie Malawi, tunaikimbia nchi yetu. Kwa nini tukimbie kama kuna amani? Kwa nini tukimbie kama kuna uhuru? Tunachoomba Yetu sio tukimbilie kama wakimbizi, tulishazoea kuona Kongo, sio huku Tanzania maisha tujazoea. Tunaombeni mturejeshee amani yetu. Tunamwomba Mama Samia Suluhu, na tunachoomba, tunaombeni mtupe muda wetu wa masaa 24, sio saa 6 saa ngapi tunakamatwa tunapigwa, hauna hela unachukuliwa uende huko mpaka milioni 1.5 ndio utolewe. Bila milioni 1.5 unapotelea huko huko. Hatuna sisi hela, maisha yetu ndio haya wabangaizaji tu, maisha yetu ni magumu. Kwa tunaomba tufanye kazi kama kawaida, bodaboda waendelee, kwa sababu hili swala mliposema mwisho saa 6, kuna mama alikuwa anajifungua uchungu umemkuta saa 7. Mimi nimemzalisha, shahidi huyo mama yupo, sio kazi yangu. Nesi anapigiwa anasema anaogopa, bodaboda anaogopa, dereva taxi anaogopa, nani amzalishe huyo mama? Mmepanga muda mwisho saa 6, uchungu unamkuta saa 7. Hospitali tunaenda wapi sasa? Tunaogopa njiani unapigwa risasi. Kwa hiyo mimi ninachomwomba Mama Samia Suluhu aturejeshee amani yetu ya nchi. Tunampenda, ni mama yetu. Kwa tunaomba aturejeshee tuishi kwa amani.
Kwa majina naitwa Anthony Ambere Mwakajela, ni mkazi wa Boda Kasumulu, ni Mtanzania halisi. Nashukuru waziri, umekuja Boda kusikiza kero zetu. Nitazungumza kama Mtanzania na hii nitakayozungumza waziri, kwa sababu wewe ni mshauri wa rais, mnakaa mnajadiliana na rais tukiwa kama vijana. Kuna kitu kimoja tunahubiri kwamba amani, upendo, lakini Tanzania yetu hivi karibuni tunaona kama amani na upendo havipo. Nazungumza hivi kwa sababu tuna chombo chetu cha ulinzi na usalama, lakini kwa saizi inaonekana kama chombo ambacho hakifanyi kazi. Nazungumza hivyo, kuna kundi limeibuka linaitwa kundi la wasiojulikana ambao wanateka watu, wanapotea, hawarudi, na serikali haijawahi zungumza kwamba hawa watu wanaoteka wanapotea na watu wasiojulikana wamepatikana, na watu wanaona wateka ni watu hawa. Kuko kimya. Nikitokea leo nimetekwa mimi, nikipotea, wanazungumza wananchi, imeshatoka kilio kwa familia yangu. Kwa hiyo taarifa, mnapokaa kwenye vikao mliangalia kwa upande wa pili. Narejea nyuma, kuna baadhi ya wananchi walitekwa, kwa mfano kama kina Mohamed, gereza wananchi zikapigwa wakarudishwa. Kama mmeshindwa kuwapata watu, wale watu ilikuwa ni sababu ya kuwasaidia kwamba wanaowateka na wanaopeleka ni sehemu fulani. Hilo waziri, na kuomba chonde chonde, ukitaka amani ya Tanzania irejee, hayo mambo yaishe. Na jambo lingine la pili ambalo nataka nizungumze ni jambo la tarehe 29 limetokea. Hilo jambo waziri, mnashindwa hata kuzungumza kwa sababu watu waliotagetiwa ni sisi kuanzia miaka 17 mpaka miaka 49, kwamba mkimkuta piga huwa. Na ukiangalia asilimia kubwa waliojeruhiwa ni sisi vijana. Leo hii imekuja kuungana na vijana hawa kwa sababu walijiokoa, walijificha, lakini bado walikuwa ni wabishi, maana wao usingewakuta, maana yake tayari vijana wasingekuwepo. Kwa hiyo naomba kitu kinachotokea Tanzania muangalie kwamba mtakisuluhisha vipi. Sawa. Kero lingine ya pili nitazungumza, la tatu ni swala la forodha. Hii forodha. Boda yetu sisi ina mlango huu mmoja. Alafu sisi hatupendi kuwa wahalifu bodaboda. Tunataka tupite tukaguliwe, abiria na mbeba na mizigo tukaguliwe. Maana yake tupite wapi? Forodhani. Lakini kila in charge anayekuja hapa anabadilika, anakuja na slogan yake. Bodaboda isiingie, muishie hapa mfanye. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinatusumbua. Kwa sababu waziri umekuja, tumezungumza sana na tumeongea na shahidi mkuu wa wilaya, tumeomba sana, tumezungumza sana. Kwa kila siku anapokuja in charge mwingine anabadilisha na kwa slogan yake. Kwa hiyo tunaomba waziri, kwa sababu ni vijana tumejiajiri kama bodaboda, hili swala leo ni common kwamba mtutengenezee mazingira tusinyanyasike. Anayekuja hapa in charge kwa hapa ndani Forodhani hapa akute maagizo kwamba hawa vijana acha wafanye kazi all free. Hayo ndio kero zetu sana sisi kama bodaboda na vijana.
Kwa majina naitwa Nurdini Brown wa ile tukio la tarehe 29. Kwa nini tarehe 29 yalitokea yale yote? Tujitafakari, kwa nini yalitokea yale yote? Hiyo ni kwa sababu ya kuzibwa midomo. Watu walizibwa midomo, hawakupewa nafasi ya kuongea, na ambao waliongea waliminywa kwa namna ambazo hazijulikani. Sasa ili tuwe na taifa lenye vijana majasiri, vijana wenye nguvu ya kujenga taifa lao, pendekezo langu ni kwamba muwatengenezee mazingira vijana, mazingira wezeshi. Vijana walio wengi hawana cha kupoteza.
Wale ambao hawana cha kupoteza ndio hao ambao waliandamana wakafanya yale ambayo hayakutakiwa kufanyika. Maandamano ni katiba inaruhusu, lakini yalizidi kipimo kwa kiwango fulani ambacho watu hawakupewa ile elimu labda ya maandamano. Lakini sasa ili kijana awe na kitu cha kupoteza, muwezeshe. Mimi leo hii hapa nina suruali yangu, nina shati langu, sina cha kupoteza. Nitaogopa nini kuandamana?
Tusikilizane, tusikilizane.
Nitaogopa nini? Naomba mnisikilize, mtanielewa pointi yangu. Kama nitakuwa na kitu cha kupoteza, mimi kijana ukiniwezesha, labda nina biashara yangu nzuri, nimeoa au ameolewa mwanamke, nina watoto, kama hivyo vitu ninavyo, nitatokeje mimi kwenda kuandamana? Siwezi nikaenda kuandamana wakati na kitu cha kupoteza. Lakini vijana walio wengi hawana cha kupoteza, ndio maana waliandamana wakafanya yale ambayo yakafanyika. Lakini mngewawezesha vijana wakawa na kazi, wana hofu kwamba tuna mali fulani, tuna watoto, tukiandamana tukapotezwa, hivi vitu vyetu vipi? Familia zetu zitabaki vipi? Hicho ni kitu ambacho lazima tukiangalie. Namba mbili, ningeomba jambo la msingi sana la kitaifa, katiba mpya. Katiba mpya ni swala moja la muhimu sana. Katiba mpya ikipatikana, ndio chaguo la Watanzania walio wengi, wanakitaka kitu kama hicho. Hebu wasikilize Watanzania wanataka nini. Katiba ya mwaka 1977 huko imeshapitwa na wakati, teknolojia imeshakuwa saizi. Kwa hiyo waelimishe vijana waendane na kasi ya dunia inaendeje saizi. Tukiwa na katiba mpya, watu wakamchagua kiongozi ambaye wanamtaka, sio vile viongozi wakubwa wakisema fulani ndio tunayemtaka awe kiongozi, ndio hiyo. Wasikilize wananchi, wananchi wanamtaka nani? Huyu ambaye wanamtaka wananchi ndio huyo awekwe madarakani, na nina imani huyo kiongozi atafanya kazi yake vizuri na kwa ushirikiano, kwa sababu wale ambao wanaongoza walimchagua. Lakini kama mmejichagua wenyewe, mimi huku raia haki yangu ya msingi sikupata ya kuchagua ninayempenda, yule atakayeniongoza, wala mimi sitaweza kuonesha ushirikiano na yeye. Nitaonesha ushirikiano gani wakati yule sikumtaka? Namtaka yule ambaye mimi nimempenda, huyu nimepigia kura yangu na hiyo kura yangu nikaiona imefanya kazi, basi huyo nitamuonesha ushirikiano na imani nchi itaenda mbele.
Mheshimiwa, karibu sana Boda Kasumulu. Mimi naitwa Ruben Kibas Mwapinga. Mimi kwa sina vitu vingi sana vya kuzungumza. Mimi nilichokuwa nakuomba kama waziri wetu, mmesema tuseme vitu tunavyovitaka, sio? Sisi kama vijana tuna akili timamu, au sio? Kuna viongozi wapo juu serikalini huko, lakini sio kwamba wametuzidi sana elimu labda kwa watu sisi tuliopo huku mtaani. Umeona? Sisi kitu kimoja tunachokitaka, tunataka tuwe na uwezo wa kumchagua mtu tunayemtaka. Yaani sisi tuna uelewa mkubwa, sio? Tunataka tuwe na uwezo wa kumchagua mtu tunayemtaka, sio kwamba vitu vinavyoendelea kwenye mambo ya uchaguzi hatuvioni, tunaviona, na vile vitu vinatupa hasira sana, ndio maana vijana wanakuwa na panic, wanaingia barabarani. Tunataka tuwe na uwezo wa kumchagua mtu tunayemtaka. Kwa maana hiyo tunataka katiba mpya. Yaani tunataka katiba mpya, tuwe na uhuru, au sio? Au kitu kingine, nchi yetu ni ngumu sana. Tuko nchi jirani hapa na Malawi, au sio? Nchi ina fursa nyingi sana. Nyingi sana. Yaani ni nchi ambayo kwenye kwa mfano miamala ya kibenki ni free. Umeona? Lakini huku miamala ya kibenki mtu unafanya biashara zenyewe ndogo, makato kibao, mara TBL, mara nini sijui, mara makato ma serikali, yani mikodi kibao. Umeona? Kwa mtu unakuta una kibanda unaingiza hela kidogo, lakini inaenda huku, inaenda huku, inaenda huku, mwisho wa siku unakuta no profit mwisho wa mwezi. Umeona? Tunaomba vitu kama hivyo, tuwe na uhuru wa kumchagua mtu tunayemtaka, maana tunajua watu ambao tunawataka wana akili kubwa, wanaweza kuongoza nchi.
Naitwa Michael A. Mwangoje, ni katibu wa umoja wa madereva bodaboda kanda ya boda Kasumulu. Niko hapa kwa ajili ya kutetea na kuongelea juu ya taasisi yangu ya bodaboda. Vijana wengi unaowaona wanaotuzunguka hapa ni bodaboda, wamejiajiri. Lakini kama wamejiajiri, basi wanatakiwa wapewe kipaumbele cha kusikilizwa na kupewa maoni ambayo yanaweza yakawajenga kwa namna moja ama nyingine. Serikali yetu Haijathamini bodaboda kama kazi, kama tunavyoizungumzia sisi kwamba bodaboda ni kazi kama kazi zingine, na hilo haijathaminiwa kwa sababu tunaamini katika utekelezaji na kazi zetu tunazozifanya. Serikali yetu huwa mara nyingi inapokaa katika masuala ya kuzungumzia bodaboda haijawahi kuhusisha bodaboda ambaye anaweza akazungumzia taasisi yao ama akaitetea katika masuala mengine, na wakati huo huo akapanga mikakati ambayo itakuwa ni utekelezaji na ukawa rahisi katika swala zima la kulinda amani, lakini pia na usalama wa nchi yetu, kwa sababu sisi tunaamini tuko mpakani, tuna uwezo mkubwa wa kuilinda nchi yetu pasipokuwa na jeshi la polisi, lakini pia tuna uwezo mkubwa wa kujilinda na kulinda mali ya mtu mwingine, kwa sababu sisi ni wapelelezi wa kutegemea. Kwa sababu tunategemea nini? Kazi zetu zinaingia njia yeyote ambapo gari lako haliwezi likapita. Kama lina uwezo wa kupita gari langu mimi, basi na mimi nikithaminiwa, ni lazima tutatengeneza kitu kinaitwa umoja. Serikali yetu tunaposema haijatutendea haki na haitendei haki, kwa kuwa uko hapa, ni lazima tuseme na ujue kazi ya kufanya. Kuwa ofisini sio kwamba ndo majukumu ya kufanya. Kuwa ofisini ni uwajibikaji pale unapoenda kukutana na changamoto za watu. Kama leo ulivyokuja, umekuja hapa leo hii tutazungumza, lakini usiondoke kwa maneno, kesho ukatuacha kama tulivyo. Bodaboda hawa wanaongozwa na watu ambao ni watu wanaojitambua, lakini hawa hawa bodaboda wanajitambua kuliko viongozi walio serikalini. Na uongozi ni dhamana. Kwa kuwa ni dhamana, ili mkuta aliyekuwa na dhamana, na hao walioko hapa nao wangepewa dhamana, wangefanya kama sisi. Tunaomba siku nyingine, kwa kuwa leo tulikuwa tumetoa kero, tunaamini serikali iko hapa, mkuu wa wilaya yuko hapa. Sisi tuko boda ya Kasumulu ni kama kisiwa. Kwa nini? Kwa sababu hatujachangamana pamoja na wale wa wilayani. Mambo mengi yanaishia wilayani, na ndio maana muda mwingine utekelezaji wa bodaboda wa kanda ya boda unakuwa ni duni. Tunapokuwa tunataka makero yetu yatatuliwe, yanaishia mjini, kwa sababu wakipokea wa karibu sawa sawa na mwenye shamba toshi. Tunaomba kwa sababu na wewe uko hapa, tengeneza mfumo wa namna ya kufanya na hawa bodaboda. Kama ni viongozi waitwe, wakae kikao chako ambacho unaamini wewe ndio mapendekezo uliyoyapata, na upate kero zao, ujue mnajenga hoja gani, ili sasa taasisi hii iendelee na ijenge ushirikiano na umoja. Kero ya kwanza, hawa bodaboda ni wasikivu, ukiwaambia wanaacha, na ndio maana nimesema barabarani tusionekane, hawakuonekana. Lakini tunaomba kupitia kikao hiki na mkutano huu urasimishe sasa bodaboda hawa wafanye kazi ambazo zitakuwa zinawanufaisha kwa manufaa ya nchi yetu, lakini na familia zetu, kwa sababu wanaendelea kusomesha. Mikate mingine watu wanaipatia usiku. Kwa mfano, tulishazungumzia wagonjwa, ndio wagonjwa hao wanasafirishwa na bodaboda, lakini hawa bodaboda mnapowakatalia muda wa kufanya, ndio wenye watoto mnaowategemea kuwa mawaziri kama waziri wetu. Kama watashindwa kupata muda wa kupata riziki, wale watoto wa Mbeya Girls hautojivunia tena, kwa sababu hautowapata kesho. Tunaomba nafasi ya kufanya kazi irejeshwe, lakini utupe mikakati ambayo unaamini tutaisimamia, kwa sababu tuko hapa sio kuvunja, ni kuimarisha na kulinda amani ya nchi yetu. Tunaamini umepita kama sehemu ya changamoto kwa sababu ya mpito. Hatutaki iwe mpito, tunataka iwe mwendelezo, kwa sababu tumesema ukiwa ofisini haimaanishi utajua changamoto. Kufanya kazi ni pamoja na kutoka ofisini kufuata matatizo yaliko, kama ulivyokuja hapa. Kwa kesho tena tunakukaribisha urudi ili ujue changamoto ulizozisema zimetatuliwa, na kama haijatatuliwa ni wapi. Sisi mkuu wa wilaya ni wa kwetu, kesho hatakuja atakuja mwingine. Ila sasa forodha yetu tunaamini ndio mkato wetu ulivyo. Kuna mtu aliposema hapa watu hapa wanakimbizwa kimbizwa na kuchapwa na viboko, muda mwingine wanaingia mtoni bila kupenda. Tunaomba kwa ridhaa yako na uwepo wako ukae na mheshimiwa mkuu wa wilaya, mzungumze namna ya kuwasaidia vijana wenu ili wale wa Mbeya Girls waendelee kupata degree nzuri, kwa sababu tunaamini mikate yetu.
Dukuduku kubwa na sipo wananchi hapa boda wengi walitoroka. Bwana Yesu. Wengi sana nini? Walitoroka. Baada wengi kutoroka, humo majumbani watu walipigwa, watoto wameathirika kisaikolojia. Kizazi ambacho kinaenda kuzaliwa ni kizazi ambacho kinapoona polisi kinaona kama ni jambazi, wakati ni mtu analinda usalama. Yaani jambo la kwanza, vitongoji wa mitaa wajaribu kuwaita polisi waje wakutane na familia mbalimbali ili kutengeneza Maliziano na familia, kwa polisi ni mtu mzuri kwa raia. Hiyo ndio jambo ni la kwanza. Yaani hapo kuna watoto wengi wameathirika, akiona polisi, akiona mwanajeshi anakimbia, atamani hata kuvunjika miguu. Kwa hiyo askari ameshajengeka kuwa ni mtu adui, ni mtu ambaye ni jambazi, ni muuaji, wakati hiyo sifa hana kutokana na masomo aliyosomea. Kwa jambo la kwanza la msingi, waziri hapa upeleke hii ajenda kusema jamani, jeshi la polisi likaongee vizuri na wananchi ili lirudi katika ile hali ya awali. Kwa polisi na raia ni kitu hiki kimoja. Ndio kero ya kwanza. Wakishajenga huko, hizi shida zingine hizi haziwezi kutokea, maana jeshi la polisi ni rahisi mwanadamu kukutana na jeshi la polisi. Unaona? Sasa hivi vitu hivi ni vya muhimu sana kuzingatia kabla vitu vyote, maana taifa ikiharibika huku chini, huku kulinyosha inakuwa ni ngumu kutokana na mazingira ambayo tumeona hivi sasa. Unaona? Kwa hiyo kero yangu ambayo naenda kuimalizia, usalama wa watu. Usalama wa watu hauko vizuri ndani ya nchi. Wengi wanataka kuongea hapa lakini wameogopa kuja kuongea hapa. Walikuwa na kero nyingi. Mimi naongea, kuna kero zingine hapa zimeongea, naongea kiufupi tu. Kuna kero watu wameziongea, wameshazikata. Kwa hiyo mimi inabidi niongee kwa yaani usalama, mwenyekiti wa kitongoji hakikishe mtu anapokuja kukamata nyumbani kwake ana kesi, mwenyekiti wa kitongoji awepo, balozi awepo, ili hiyo hali isaidie wananchi wasio na hofu. Maana mtu anaweza akachukuliwa afu hajui amechukuliwa amepelekwa wapi, mtu akapotea ghafla. Lakini hapo kwa mwenyekiti, mtu anaenda kituoni, mwenyekiti afahamu, balozi afahamu, hiyo inakuwa ni nzuri.
Palipokosewa ni wapi, panapotakiwa kurekebishwa ni wapi. Na kama nilivyoeleza mwanzoni, yako mambo ambayo tunaweza tukarekebisha mara moja, lakini yako mambo pengine yatahitaji ufuatiliaji na usimamizi ili yaweze kutokea pia. Lakini nishukuru kwa sababu mmezungumza kutokea moyoni. Nilikuwa mnaongea, nilikuwa naangalia sura zenu, najua mnachoongea mnakimaanisha. Na kwa sababu hii ni nchi yetu sisi wote, tunatakiwa tutumie njia hizi katika kutafuta mabadiliko tunayoyataka. Sasa kuna jambo limeongelewa hapa la kuhusiana na muda wa ufanyaji wa kazi. Nimesikia bodaboda wanazungumza hapa kwamba wana muda ambao una kikomo wa kufanya kazi, si ndio? Sasa Mheshimiwa Rais katika ahadi zake ambazo amezitoa, ahadi 13 za siku 100 za kwanza, ahadi mojawapo amezungumzia atarasimisha biashara zisizo rasmi. Na moja ya biashara ambayo inakwenda kurasimishwa mojawapo ni bodaboda. Na maana yake mkakati wa serikali ni kuingiza bodaboda pamoja na makundi yanayofanana na hayo. Maana yake nazungumzia pia wanaoendesha bajaji pia, hayo makundi yote tunaweka pamoja ili yawe katika mfumo rasmi. Baadaye maana yake wawe na uwezo wa kupata bima za afya, wawe na uwezo pia wa kuingia katika kitu kinaitwa hifadhi ya jamii. Yaani kwamba wewe unapozeeka baadaye nguvu zako ulizotumia katika miaka mingi uweze pia kuwa una manufaa nazo baadaye kwa kukuwekea mfumo ambao utakusaidia. Kwa sababu tunajua hizi kazi ukifanya kwa sababu ya umri, kuna umri ukifika utashindwa kuendelea kuzifanya. Sasa kwa sababu hiyo, moja ya agizo ambalo amelitoa Mheshimiwa Rais ni kuendelea kuboresha mazingira ya ufanyaji kazi wa makundi haya pia. Sasa hapa tunaye mkuu wa wilaya, mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama. Naomba nimuinue.
Kwa kuwa tulivyoweka ile agizo la saa 6 usiku, hali ya usalama ilikuwa haijakaa vizuri. Kwa hiyo kuanzia leo, kama ambavyo nimeanza kutangaza kuanzia asubuhi, kuanzia leo mnaruhusiwa kufanya biashara masaa 24. Lakini hapo hapo boda oye, tusikilizane basi. Kwa hiyo kama ambavyo nimesema, kwa maana ya mnaruhusiwa kufanya biashara masaa 24, na hizo changamoto zozote hazitokuwepo, mtafanya biashara zenu kama kawaida. Lakini lingine, Mheshimiwa Waziri, labda kama kwa ruhusa yako niruhusu niseme jambo moja tu. Ameongea sasa, sijajua kama yule ni kiongozi wa bodaboda kwa huku mpande wa mpakani au sijajua, lakini kwangu mimi nilikuwa nawasiliana na yule kiongozi wa bodaboda wa wilaya nikijua anafika mpaka huku. Kwa hiyo nikijua yale ambayo tunakubaliana kule ni mambo ambayo tunakubaliana kama taasisi ya bodaboda na sio kama bodaboda wa mjini. Mimi ndio nilichokuwa najua hivyo, na tumeongea mambo mengi, Lakini niwatake radhi kwa sababu mimi nilichokuwa najua naongea na kiongozi anafika kwa watu wote. Kwa hiyo kama hayafiki, nitaomba yule aliyewasilisha kama ndo mwenyekiti au ndo katibu, nikiwa naondoka nipatie namba yake, ili ambavyo nikiwa nafanya mawasiliano kuhusiana na ishu zozote za bodaboda, basi na yeye niwe namjumuisha kama kiongozi wa bodaboda anayetoka huu upande wa mpakani. Asante sana.
Hicho ambacho atakifanya nafikiri mwanzoni mwa wiki ijayo pia na bodaboda wa huku mtahusishwa, mwakilishi wenu atakuwepo, na akimaliza, naomba nitoe wito kwa viongozi wa bodaboda, yale mtakaokuwa mmejadiliana na kukubaliana, ukirudi hapa fanya kikao, wajulishe wenzako pia yale ambayo mtakuwa mmejadiliana, ili kila mmoja ajue kilichokuwa kimeendelea. Lakini yako mambo ambayo yameongelewa hapa, likiwemo swala la katiba. Nimesikia mtu anazungumzia swala la katiba kwamba ye kwa mtazamo wake anaona kuna umuhimu wa kuwa na katiba. Na mimi naomba niseme, kama tumefuatilia vizuri tutagundua kwamba moja ya ahadi ambayo Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan aliitoa katika kampeni zake, na sio tu kwa maneno yake. Ukiweza kupata kitabu cha ilani ya Chama cha Mapinduzi, moja ya kitu kimeelezwa pale kwa undani ni kwamba kutakuwa kuna ukamilishaji wa mchakato wa katiba mpya. Kwa swala la katiba sio tu mmelizungumza ninyi, lakini ni swala ambalo lipo kwenye ilani na lipo kwenye mipango ya kiserikali kwa ajili ya utekelezaji wake. Na uundwaji wa wizara hii ni njia mojawapo pia ya kuhakikisha sauti ya vijana inasikika katika kutoa maoni yao inapofika swala zima la mchakato wa katiba pia. Ambacho ningependa kuwaomba na kuwasihi ndugu zangu, sisi kama nchi, nchi ni kama mwanadamu, huwa anakuwa kwa umri, na mwanadamu yote huwa anajifunza. Na Waswahili wana msemo wao, wanasema ukianguka usiangalie ulipoanguka, angalia ulipofanya nini, ulipojikwaa. Kwa yako mambo ambayo umezungumza hapa ambayo sisi kama serikali tunaamini kabisa yanahitaji kufanywa kazi, na dhamira ya kuyafanyia kazi isingekuwepo, maanake mimi nisingesafiri kuja mpaka hapa leo, nisingepita kuzungumza na nyie, au kama hivyo ningeamua kukaa pale Kyela, nikaita watu ukumbini, nikaletewa vijana pale, nikazungumza nao na nikatoka nikasema nimezungumza na watu wa Kyela. Lakini tangu nimeanza ziara hii hakuna mkutano wote nimeufanyia ndani ya ukumbi wote ule. Nimepita masokoni, nimepita maeneo ya boda kama hivi, nimepita kwenye vituo vya ujasiriamali, nimefanya mikutano yangu mahali ambapo vijana wanapatikana na wanafanya shughuli zao. Kwa nini nafanya hivyo? Nataka nipate mawazo halisi ya vijana wa Tanzania. Kwa sababu wakati mwingine unapofanya mikutano kule ofisini au kwenye ukumbi, unaweza ukajaziwa watu hata 2000. Lakini wote wanaojaa pale hawana mawazo mbadala. Wote wanakuja kwa ajili ya kusifia na kwa ajili ya kushangilia. Tunataka tuijenge nchi kwa kusikiliza mawazo yenu kama hivi mnavyotoa. Na ndio maana niko hapa kusikiliza hoja zenu. Na Mheshimiwa Rais amesema anataka kujua vijana wa Tanzania wakifanyiwa jambo gani wataona kwamba wao wametengenezewa mazingira mazuri kwa ajili ya maisha yao ya baadaye. Kwa haya mliyosema, naomba niwaambie kwamba tunaheshimu kama serikali, na mimi ninayachukua na ndio kazi yangu ya kwenda kuyapeleka, yatachakatwa, yatajadiliwa, na sisi kama wizara tunakusudia pia kuwa na mfumo maalum utakaowezesha vijana kuwa na majadiliano kama haya, ili baadaye mawazo yao yanapanda yaweze kutufikia mpaka kule juu. Lakini sambamba na hilo, tunakusudia kutengeneza mfumo maalum wa mawasiliano ambao mfumo huu utakuwa wizarani, ili wewe ulioko hapa kijana utakayekuwa na changamoto yoyote ile, kama unaona hujatendewa haki, hujahudumiwa vizuri katika ofisi za umma, utatumia simu yako kama unavyotumia kufanya jambo lingine. Utatumia mtandao ambao tutakuwa tumeweka kama unavyotumia mitandao mingine. Habari itanifikia mimi wizarani, itafikia maafisa wangu wizarani na wasaidizi wangu, ili tuweze kushughulika na matatizo ya vijana kwa haraka zaidi. Na hiyo itatusaidia ili tujue nani anakwamisha masuala ya vijana inapofika swala la maendeleo yao. Na sambamba na hilo, tumekubaliana na wenzenu katika maeneo mengine niliyopita kule kwamba yako masuala ya mikopo ambayo nimepita maeneo mengi yamelalamikiwa sana. Kwa Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kile kikao ambacho tumekubaliana Utakaa na bodaboda maeneo mengine na mkurugenzi. Naomba pia na hao walioko huku, bodaboda walioko huku, kundi gani lingine la wafanyabiashara wako huku? Kuna wiki ijayo anaanza utaratibu. Sasa tunapofanya kule mbali mjini, tuandalie utaratibu na hao huku tuje kuwapatia elimu. Na elimu hii hakuna cha nauli, hawatawaita kule, watakuja hapa kama mimi nilivyokuja. Kama mimi nimekuja hapa, nao wanatakiwa waje hapa kuwafanyia hiyo elimu. Kwa hiyo wao watakuja hapa. Kwa hamna swala kisingizio cha nauli wala kitu kingine chochote. Watakuja hapa, watawakuta kwenye maeneo yenu ya kazi, watawashughulikia. Kwa sababu dhamira ya Mheshimiwa Rais ni kuhakikisha matatizo ya vijana, changamoto zao tunazitatua. Tunatoa maagizo kwa viongozi wa serikali kwa kila ngazi husika, watengeneze utaratibu wa watu kukutana nao na watu kuzungumza mambo yao. Vijana wa Tanzania tuna ndoto nyingi sana. Vijana wa Tanzania tuna kesho kubwa sana. Vijana wa Tanzania tuna matumaini kwamba Mungu alituweka katika taifa hili sio kwa bahati mbaya, ni kwa sababu alitaka tufanikiwe katika taifa hili. Na Mheshimiwa Rais anataka kila ndoto ya kijana Mtanzania iweze kutimilika. Yale ambayo yalikosewa na yalitokea isivyotakiwa, tunasema tumejifunza. Na ninaamini hapa katikati yetu hapa hakuna mtu anayetamani changamoto zilizotokea baada ya uchaguzi zijirudie tena, kwa sababu zilileta madhara makubwa sana, na hasa kwetu sisi vijana. Kwa mimi nataka niwaombe vijana wenzangu, ninajua yako mambo tunakubaliana hayako sawa, tunakubaliana, lakini naomba tukubaliane kwamba pamoja na kwamba mambo hayako sawa, hatujafika sehemu ya kushindwa kukaa chini kuzungumza. Tujifunze utamaduni wa kuzungumza, utamaduni wa kutoa maoni, na kama mlivyoeleza, tutaendelea kujenga mazingira mazuri ya kuendelea kupata maoni kama hivi, ya watu kuzungumza kama hivi, ili tujenge taifa letu kwa faida yetu wenyewe. Na sisi kama wizara tumejikita katika falsafa tatu. Falsafa ya kwanza ni kutatua matatizo ya vijana kwa kasi kubwa. Mheshimiwa Rais anachukizwa sana na tabia ya vijana kuzungushwa zungushwa wanapokuwa wanahitaji mahitaji yao, na ameniagiza kupitia wizara hii tuongeze kasi ya kuwahudumia vijana. Na mimi kama waziri mwenye dhamana nitasimamia jambo hili kwa weledi, kwa uaminifu mkubwa na kwa nguvu kubwa, ili kijana yote anahitaji taarifa, anahitaji huduma, anahitaji jambo lolote, asiwe anazungushwa zungushwa. Kama kuna jambo anahitaji katika ofisi ya umma, kwa watumishi wa umma, na Mheshimiwa Waziri Mkuu ameeleza kabisa kwamba hatavumilia wafanyakazi wazembe. Kwa hiyo ndio maana tunataka tuunde huo mfumo ili wewe ukiwa unapata changamoto tuweze kuwagundua watu ambao ndio wanafanya iwe tatizo na watu hao wanalaumu sana kwa watu wachache ambao wanashindwa kushughulikia na matatizo. Lakini falsafa yetu ya pili tunasema lazima viongozi wetu wanaoshughulikia masuala ya vijana wawe wanafikika. Sio mtu anaenda anazuiwa na mlinzi ofisini, anaenda anazuiwa na secretary, akimaliza secretary anamkutana na PA wa ofisini, baada hapo anamtafuta kiongozi miezi miwili mitatu hajamuona. Sasa mtu akiwa namna hii, maana yake mwishoni anakuwa hana cha kufanya. Sasa tunataka viongozi wao wanafikika, kama ambavyo sisi tumesafiri na tumekuja hapa, tunakuja kuwasikiliza. Nimesema ningeweza kuagiza makaratasi nikaletewa, nikaambiwa boda ikoje, nikasoma na nikasema ndio iko hivyo. Lakini Mheshimiwa Rais anasema viongozi lazima tufikike, na nyie vijana mtufikie. Kwa hiyo tutahakikisha inapofika kwenye masuala mazima ya vijana, ndio maana hapa nikamwambia mkurugenzi hata waita atakuja hapa kueleza hapa hapa kwenye kituo chenu mnachofanyia kazi, mtamsikiliza, alafu mambo mengine yanayohusiana ofisini ndio mtatoka hapa kwenda kufuata ofisi ilipo. Kwa hiyo tunataka watu wanaofikika, viongozi wanaofikika, ili kijana anapokuwa na changamoto anaweza kumfikia kiongozi wake. Lakini cha mwisho, cha tatu, tutatumia teknolojia. Tutatumia teknolojia. Tunajua vijana wengi hapa mna matumizi ya teknolojia makubwa sana. Kwa hiyo katika kutatua matatizo, katika kufikisha habari, katika kuelezea fursa zilizoko, tutatumia sana teknolojia kuhakikisha kwamba vijana tunawafikia. Napomalizia, naomba niwaombe sana ndugu zangu, kama nilivyotangulia kusema, ninafahamu yako mambo ambayo pengine hayako sawa sawa, lakini hata kama hayako sawa, tunayo nafasi ya kujadiliana na kutengeneza yakawa sawa. Tuitunze amani yetu, tuitunze amani yetu. Tunaona kabisa jinsi ambavyo mambo yalivyokuwa, na ukweli hakuna mtu anayetaka jambo lile lirudie tena, na serikali imejipanga kuhakikisha kwamba changamoto za wananchi zinashughulikiwa kama ambavyo mimi hivi nafanya.
Na sekta zingine zote zinafanya hivi ili yale yanayotakiwa kufanyiwa kazi yaweze kufanyiwa kazi. Tuiombee nchi yetu, tumwombee rais wetu, tuombee viongozi, na sisi pia tunaombea nyie wananchi. Kikubwa tunachotaka Tanzania iwe amani na kila mtu afurahie maisha yake. Baada ya kusema haya, niwashukuru sana, na kama nilivyosema, najua mna mengi ya kuongea, lakini na sisi tunaomba mturuhusu ili tuweze kuanza safari ndefu ya kilomita nyingi sana, ili tuweze kuwahi pia wengine ambao na wao watakuwa na mengine ya kuongea. Niwashukuru sana.
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.